Mtazamaji, tukiwa tupo katika bandari hizi za Kama ambapo tunaendelea na shughuli zetu mbalimbali. Leo hii tumebahatika kutembelea katika bandari hizi za uvuvi wa madagaa, tukijua kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi katika kuhakikisha linatekeleza shughuli zake za kawaida ikiwa ni pamoja na uzalishaji mali kupitia kitengo cha uvuvi. Hapa leo tumebahatika kutembelea katika bandari hizi na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na wananchi, lakini pia na Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia kitengo hichi cha uvuvi kilichopo ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Leo hii tupo katika fukwe hizi za bandari ya Kama ambazo tumeweza kujionea shughuli mbalimbali hasa za uvuvi wa dagaa. JKU tumeweza kuona wakizindua boti namba 1 ya uvuvi, boti namba 2, lakini boti namba 3 ambazo zote hizi zinafanya shughuli mbalimbali za uvuvi. Hapa pia tunaye msimamizi mkuu wa uvuvi ambaye yeye ataenda kutueleza kwa kina juu ya utaratibu na shughuli zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Uchumi hasa katika kitengo hichi cha uvuvi. Na tumeweza kuona miongoni mwa majukumu ya Jeshi la Kujenga Uchumi ni malezi ya vijana ambao wanajitolea, na vijana hawa wanapokuja ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi hupata stadi mbalimbali za kazi ambazo wameweza kujifunza vitu mbalimbali, na miongoni mwao ikiwa ni pamoja na uvuvi. Na tumeweza kuona katika majukumu haya ya Jeshi la Kujenga Uchumi yanatoa elimu ya ujasiriamali ikiwa ni pamoja na uvuvi. Hapa ataenda kutueleza kwa kina msimamizi wa shughuli hizi za uvuvi ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi, akitueleza ni kwa kiasi gani JKU imeweza kupata mafanikio hasa kupitia boti zake hizi.
Mimi ni mshauri wa uvuvi Hamisi Mngwali Hamisi, ni mteule daraja la pili JKU. Niko kwenye kitengo cha uvuvi, ni msimamizi mkuu hadi sasa. Ninavyoueleza uvuvi wetu mpaka sasa hivi unaenda vizuri na uko vizuri na tumesimama vizuri. JKU ina vyombo vinne vinavyo supply mambo ya uvuvi kwenda baharini. Kuna salama namba 1 inatumia uvuvi wa jarife, kuna salama namba 2 inatumia uvuvi wa jarife. Salama namba 3 nyota 3 inatumia uvuvi wa dagaa kwenda baharini. Salama namba 4 pia vile vile ni jarife. Hadi sasa tunaendelea vizuri, tukiwa boti hii ya uvuvi wa dagaa ina wavuvi 27 wanaoingia kwenye chombo hichi, wakiwemo ndani yake raia kutoka mbalimbali, maeneo mbalimbali, wakiwemo maraia kutoka Bumbwini, Kitope, Mkwajuni, Bububu, Nungwi, Fukuchani, Kidoti, yani sehemu tofauti wamekuja kwa ajili ya kujiendeleza na katika ujasiri ule, ujasiriamali. Nalishauri jeshi au kulipa uhalisia uliokuweko kuwa tunaendelea vizuri, na pia tuna wanafunzi kutoka skuli ya ufundi Mtoni vijana wa kujenga taifa wameletwa kwa kuja kusoma mambo ya ubaharia. Tunao hadi sasa hivi tunao 12 wameletwa kutoka skuli ya ufundi Mtoni kuja pale kwa ajili ya kitengo cha uvuvi kuja kuwaelimisha mbalimbali. Kwa hiyo ninavyoshauri, ambapo kitengo cha uvuvi kinaenda sawa na kuwashajihisha wananchi waliokuwa mbalimbali na vijana, ambapo kuletwa katika ujenzi wa taifa, yani JKU, waje na sisi kuwapokea Na pia JKU ina majukumu iliyopewa ni serikali kulea vijana, na kama kulea vijana tunaomba hadi huku tunawatoa vijana mbalimbali, kuwatoa mitaani, yani kuzurura zurura, yani kuweza kuja au waliokuja pia nao hichi ni kitengo au pia nao ni taaluma inawajenga vizuri ili kuwajenga smart na kuisaidia serikali, yani vijana kuzurura, yani kwa kuwafundisha.
Tumeweza kuona mkiwa na Salama 1, Salama 2, Salama 3 pamoja na Salama 4. Hizi zote zikiwa na dhana ya uvuvi. Labda kuna mafanikio gani ambayo yanapatikana ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia boti zake hizi za uvuvi?
Kuna mafanikio yaliyokuwa mazuri na hadi sasa tunaendelea vizuri. Salama namba 3 kwa nyota 3 imeshuka mwezi huo wa 7 hapo, na hadi sasa tangu kushuka tuna mwezi huu wa 3, lakini maendeleo na mafanikio yapo mazuri kabisa kabisa.
Kwa kuwa tunavua madagaa lakini na samaki wa aina mbalimbali, labda hawa tunauza sehemu gani au ni akina nani hasa tunawauzia, ukizingatia kwamba sisi ni Jeshi la Kujenga Uchumi?
Tunauzia sehemu tofauti ikiwemo bandari kama hii ya Kama au bandari nyingine Fungurefu, bandari nyingine Kizingo na bandari ya kuu ya Mabuluu, yani bandari kuu Mabuluu. Tunavua baadhi ya siku vibua, tunavua siku dagaa, tunavua samaki wengine. Vyombo vinginevyo salama namba 1, namba 2, namba 4. Hivyo kwa sasa hivi tumestop, yani kwenda baharini kwa muda wa siku kidogo, kwa sababu baharini kumezuka nyangumi waliokuwa wengi sana, ukienda wanatuharibia mitego yetu. Kuna mitego isiyopungua karibu 15 wameivuruga nyangumi, na vyombo hivyo sasa hivi viko juu kwa matengezo ya ile mitego ili tayari kupata kwenda baharini.
Tukija kwa upande wa majukumu ya Jeshi la Kujenga Uchumi, kama ulivyosema awali kwamba miongoni mwa majukumu makubwa ya Jeshi la Kujenga Uchumi ni malezi ya vijana wa kujitolea ambao hawa hupata mafunzo mbalimbali ya stadi za kazi ikiwemo masuala ya uvuvi. Labda unawashauri nini wazazi, walezi pamoja na wananchi wote katika kuwaleta vijana wao ama kuwahamasisha vijana wao kujiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi hasa katika vitengo hivi vya uvuvi ili waweze kujikomboa kimaisha?
Na washauri wazee pamoja na watu wengine wawalete vijana wao katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Tuna mafunzo mbalimbali na tuna mambo mbalimbali yaliyokuwa yanamjenga kijana kwa kumtatulia maisha au kumuonesha njia zilizokuwa ambapo kuwa nzuri. Kwa hiyo na washauri wazazi, jamaa na watu wote, yani kwa jumla Tanzania au Zanzibar, ina maana walete vijana wao. Bado tuna mafunzo yaliokuwa mazuri na atakuwa anampa kijana, yani kumlea sisi na akatoka ambapo tayari akiwa yuko vizuri.
Naitwa Koplo Shazili Mdoe Fumu, nahodha salama namba 3 katika kikosi cha JKU. Salama namba 3 tunashughulika kuvua sana na uvuvi wa samaki wadogo wadogo kama vibua, dagaa aina ya tonge, saradini na kadhalika. Uvuvi wetu tunafanya kazi kuanzia saa 10 ya jioni, tunaondoka hapa tunaenda baharini, tunamwirika usiku kule, ikifika saa 5 tunatega mitego yetu mpaka saa 11 alfajiri tunarudi hapa kwa ajili ya kuja kuwauzia wananchi.
Kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo hasa mnapokuwa katika maeneo ya bahari?
Changamoto tunazokutana nazo baharini kwa ajili ya vyombo tunavyotumia ni chombo kidogo sana. Tunakutana na changamoto za hali ya hewa, siku nyingine inakuwa mbaya, wimbi inakuwa kubwa, upepo mkali, kwa maana hatupati kwenda masafa ya mbali. Tunakuwa tunatembea kama kilomita 5 hapo kutokana na hali ya hewa, kulingana na uwezo wa vyombo vyetu tulivyo navyo.